Mtazamaji, tupo katika eneo la Kitope Mbaleni. Wakazi wa eneo hili wengi shughuli zao ni kilimo na maisha yao wanayaendesha kwa ajili ya kilimo, lakini wamekuwa wakirudishwa nyuma kutokana na wizi wa mazao ambao umekuwa ukiendelea kushamiri katika eneo hili, kama ambavyo wahusika wanaeleza.
Masuala ya wizi yamekisiri, na sababu kubwa yanayosababisha hapa kuna magenge ya ulevi ambayo mpaka sasa hivi magenge hayo yanawafanya watu wawe katika ndani ya kuweza kutafuta pesa za kuweza kuendelea na ulevi. Mpaka sasa hivi jamii kwa kweli haina furaha hata kidogo, kwa sababu tayari vipando vyao, mifugo yao kwa kweli hawapati. Mifugo hali kadhalika, watu walikuwa washakuwa wanajiendeleza kwa kufuga kuku, kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi, lakini vyote hivi vinaondoka. Kwanza utakuta kweli kuna baadhi ya wezi wanakamatwa wakipelekwa, lakini inaonekana kwamba hawachelewi kurudi, wanarudi wanakuja wanaendeleza na pilika pilika hizi za wizi. Mimi nilikuwa naomba serikali kwa kweli, kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa, hili janga ambalo kwa kweli ishakuwa ni kubwa. Kwa hivyo serikali ifanye kila jitihada ili hili liondoke.
Kwa kweli sie kwetu Shehia Mbaleni kero letu kubwa ni wizi wa mazao. Wizi wa mazao umekuwa mkubwa kwetu Kitope, halafu vile vile ulevi mwingi kwetu Kitope. Hiyo ndio kero yetu kubwa hapa shehia yetu ya Mbaleni.
Kero letu mtaani kwetu kwa kweli saa wizi umetuzidi. Wizi wa mazao, yani ndizi wepo chini ya nyumba, wewe hapo asubuhi ukiamka utakuta mfereji tu. Ninakwenda shambani, uko shambani. Shamba naangua nazi 800, leo nimeenda kukata nazi ngapi? Nazi 44. Huyo mkwezi naona haya tele kumlipa, nimlipe vipi? Sina cha kumlipa. Nimekwenda kwenye eneo la mikarafuu, nimeukuta mkarafuu vile ulivyosimama wima umekatwa matawi, umekatwa mkarafuu mzima, mtu kajitwika kaenda pembeni. Lakini hata vile tukishakamata kwenda naye polisi, wewe hujafika nyumbani, yule mwizi kishafanya nini? Kafika yeye mwanzo. Hichi hapa sisi tunakitukera kwa eneo letu hili, hatuna lolote la kufanya. Na tutakalo ile ukisema umemkamata mwivi, umemkatakata au umemvuruga, unaambiwa vipi usichukue sheria mikononi? Je, wakubwa sisi tukiwa raia tufanye nini?
Baada ya kusikiliza malalamiko kutoka kwa wahusika, tulizungumza na sheha wa eneo hili. Ana lipi la kuzungumza juu ya sakata hili la wizi ambalo limekuwa likiendelea katika eneo lake na hatua gani walizozichukua hadi sasa ili kutokomeza swala hili katika eneo hili?
Tumechoshwa sana kwa malalamiko haya kwa sababu jamii inarudi nyuma sana kwa masuala haya ya wizi. Na masuala ya wizi yamejitokeza sana katika sheria yangu na hasa yanasababishwa na haya mambo ya kilevi. Kwa kweli si hatua tunokwenda nayo kwa sasa hivi, tunakaa kitako chini kwa kufanya mfumo wa kuweka ulinzi. Ulinzi askari jamii ulikuwa huko nyuma ulikuwa umepotea, lakini sasa hivi ndo tunakaa vikao tena kwa kutaka tufanye hili zoezi kwa kushirikiana wote ili kulipunguza hili janga tulilokuwa nalo. Mie natoa wito kwa wananchi tuwaase watoto wake au na jamii yake ili kuwaasa hili jambo waachane nalo.
Nchi yetu bila uhalifu inawezekana kwa kuwalea vijana wetu katika maadili yaliyo mazuri, lakini wananchi kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika kutoa taarifa ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea katika jamii yetu. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.